Anasema kuna tofauti ya watu siku hizi, dunia ni ndogo, wakisimama Arafa kule, hapa tunaona leo watu wale wamesimama Arafa, lakini sisi tunasema kwa si hapa leo mwezi 8, wale wao leo mwezi 9. Siku ndo ile ile, kama Jumamosi na kwa Jumamosi kote huku na kule, lakini wale mwezi 9 Jumamosi, leo mwezi 9, sisi Jumamosi mwezi 8 hapa, mwezi 9 yetu kesho. Mafahamiana eh? Sasa haya ni mtihani uliotukumba siku hizi, lakini kuna hadithi nyingi, isipokuwa watu wanatofautiana kwenye maana ya hizo aya za Qur'ani na wanatofautiana kwenye maana ya hizo hadithi. Umenifahamu eh? Sasa suala la ikhtilafu lipo, haliepukiki. Sisi hatupaswi kuzishabikia hizo ikhtilafu za watu. Kuna hadithi nyingi, mojawapo Mtume amesema saumakum yaumun tasumun wa fitrakum yauman tuftirun wal adha yauman tudahun, funga yenu ni siku moja mtafunga nyote, nyote mtafunga siku moja, na kufungua yenu fitri hiyo, yani Idi al-Fitri ni siku moja nyote mtafungua, na adha yauman tudahun, na siku ya udhiya ni siku moja nyote mnafanya udhiya. Sasa tunachukulia kwamba tuna tofauti ya masaa dunia hii hii, wengine sasa hivi hapa kwetu ndo jioni, wengine sasa hivi asubuhi, wengine sasa hivi usiku wamelala. Tutakuwaje na uniformity kiasi hicho? Sasa tunatiana mashakil, kila mmoja na uwezo wake wa kufahamu. Lakini cha ajabu, upande wa pili, wanaotumia solar calendar wanajua kwamba dunia ina tofauti ya majira, wengine asubuhi, wengine, lakini kama ni Jumamosi, dunia nzima inakuwa inaambiwa leo ni Jumamosi. Kama ni sikukuu ya wafanyakazi May Day, dunia nzima leo ni May Day, tarehe mosi Mei. Pamoja na kwamba wengine wako usiku, wengine mchana, wengine asubuhi, lakini ni siku moja ile ile. Dunia ni moja. Pale panapoanza kuhesabika wakati ni pamoja. Sasa ikianza tarehe, basi watu wote ile tarehe inawazungukia kwa hizo nyakati zao. Hatujasema kwamba ikiadhiniwa adhana Maka na sisi tukimu hapa tuswali nao. Siku nyingine tunatofautiana. Wala hatujasema tukisikia mwezi umeonekana Maka basi na sisi tufunge nao au tufungue nao. Lakini sasa angalia suala hili la agizo la Mtume. Kama ingelikuwa Mtume yuko hai, Allah kamuweka mpaka leo, makao yake makuu yuko Madina, au tuseme yuko Maka. Najua Mtume yule leo anasimama Arafa, akitoka Arafa hapa kesho ndo itakuwa Eidul Adha, siku ya kuchinja kesho. Na yeye anatoa tangazo kwa umma wote, akihutubia hawahutubii watu wa pale alipo tu. Ukisikia kauli ya umakum, siku yenu, hawaambii jamaa zake Makureshi peke yao, anawaambia wafuasi wake wote popote walipo. Sasa leo ni Jumatatu na Maka leo Jumatatu pia, au kuna mtu anapinga hilo? Inamkinika siku moja iwe na tarehe mbili. Leo Jumatatu, lakini kwa Maka itakuwa mwezi 29, kwa hapa kwetu mwezi 28. Inamkinika Jumatatu iwe na tarehe mbili. Wakati wa ukhalifa wa huyo anayeitwa khalifa wa tano Umar ibn Abdul Aziz, dola ya Kiislamu ilikuwa kubwa kuliko hata Umar ibn al-Khattab. Mipaka yake ilikuwa imepanuka sana. Umar ibn Abdul Aziz makao yake makuu yeye alikuwa yako Sham. Mfahamiana eh? Sasa akitoa order, agizo pale, presidential order, Linatekelezwa kwenye mipaka yote. Na wakati ule hakukuwa na simu kama sasa, hakukuwa na faksi, hakukuwa na TV. Mawasiliano yenyewe watu wapande farasi anayekimbia waende masafa marefu. Lakini oda, kama tunavyojua, serikali haizungumzi kwa mdomo, serikali ni documents. Agizo limetoka tarehe fulani hijiria. Hizi tarehe fulani hijiria zitakuwa ngapi? Kama kila watu wana tarehe yao. Kumbukumbu za kiofisi kama ile dola yetu ingelikuwepo zingetunzwa kwa tarehe ya wapi? Au kila watu watunze kwa tarehe yao? Haya mambo mengine na akili utumie na logic. Sasa ninachotaka kusema, swali lako, mbona tunatofautiana tarehe ya ibada? Tunatofautiana kweli, lakini ni kwa sababu watu wote sasa hivi hatujali hiyo dini, tunajali maslahi yetu. Tuko kwenye vikundi, kwa hiyo kila mtu aliye kwenye kikundi fulani anatetea maslahi ya kikundi chake, kama ushabiki wa Yanga na Simba vile. Hatuko kiimani zaidi, tuko kiushabiki zaidi. Kwa hiyo watu wa kundi hili wanatetea maslahi ya kundi lao, wa kundi hili wanatetea maslahi ya kundi lao, na kila kundi linataka sisi ndo tuwe juu kuliko wengine. Lakini kama tungekuwa tunahitaji uniformity, sote tungejihesabu ni watu tuko chini ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Madhehebu yetu yangekuwa yale ya mtume mwenyewe. Mfahamiana eh? Sasa tunatofautiana kwa madhehebu yalokuja baada ya mtume, lakini tunatakiwa madhehebu yetu yawe ya yule mtume mwenyewe. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Tunatakiwa tumfate mtume, tusimpende tu kwa maneno na mashairi mazuri, tumfate. Sijui umenifahamu? Haya, inshallah. Naam, Sheikh. Wa alaikum salam.
Kwanza hiyo darasa letu kuingia sana juu ya swala la mtoto au wazazi kumpa mtoto wake wakati wanapofikia labda kufikia. Swala langu liko hapa, baba mzazi ambaye kamuingilia mtoto wake wa